Lakini nilishukuru sana kanisa, mnafanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika kuhakikisha kwamba ustawi wa Watanzania unaendelea kupatikana. Na napenda nichukue nafasi kupongeza sana Kanisa la Wasabato kwa kazi nzuri inayofanya katika mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya jamii, afya, elimu na mengine mengi. Nataka kuambia kwamba mnafanya kazi nzuri na serikali inayoiongoza siku zote itaendelea kushirikiana na ninyi. Nilipata taarifa kwamba mnafanya kazi kubwa ya kujenga nyumba ya Mungu, na mimi nilipoamua kuja kusali hapa, kwanza niwaombe radhi, sikuwapa taarifa sana kwa sababu nilijua nakuja kushiriki kama Wakristo wengine. Nimekuja na mifuko yangu 400 nitachangia hapa, lakini pia nitaleta milioni 5 nyingine ambayo tutachangia mimi na mke wangu ili kusudi iweze kusaidia ujenzi huo. Kwa hiyo Baba Askofu, baadaye nitawaomba wasaidizi wangu waikabidhi hiyo mifuko 400. Nimeambiwa imeshafika tayari hapa.
Natoa wito kwa waumini wote, mahali popote pa kazi unapofanya, uwe mwaminifu, uwe mwadilifu, uwe mchapakazi, uwe na njozi, uwe mcha Mungu, uwe na busara. Dunia inataka watu wa namna hiyo, wasomi waadilifu, wasomi waaminifu, viongozi waaminifu, watu wenye hekima ambao watatoa Afrika katika sura yake mbaya iliyo nayo kwa sasa.